Hapa Mombasa kulikuwa hakuna mambo haya ya wenye kuzungua. Nafikiri mwakubaliana na mimi, nyuma zaidi ya miaka 10, 15 kulikuwa hakuna ati kuna fulani huzungua watu, fulani huzungua watu, au takriban tunene miaka 20, 30 ilikuwa hakuna kabisa kuzunguliwa kama majini. Ni watu huzungua kama kutaka nao ile nyumba iwe imetajwa Mungu, wafanye sadaka, na huitwa mwalimu na watoto wadogo wakapewa kama sadaka, kwamba watu walikuwa hawataki kujikata na Mungu. Lakini yeo inuka we alfajiri, wende zile sehemu zunguliwa zunguliwa watu waone foleni, waambiwa wote wana majini. Jamanini, hawa majini hawa walikuwa wapi? Mungu alikuwa hawayaumba majini? Wamekuwa hushambulia watu kweli kweli. Subhanallah. Nini? Watu wamekuwa mbali na kitabu Allah, wamekuwa mbali na sunnata Rasulillah. Mbona zamani mama zetu manyanya zetu ulikuwa husiki? Mimi sikumbuki katika familia yetu ulikuwa kuna mtu ana jini. Hiyo utasikia ule, utasikia ule, utasikia ule, hawa wote wamekuwa majini. Subhanallah. Nini? Dua. Dua tumezikataa, dua tumezipinga, zipindi tumezishikilia. Tena mtu kwambia bwana, tena huwapiana na habari, wajua we hiki kiko mwisho mwisho, lakini kuna kingine chafanyiwa advertisement, onesha kizuri, mimi nitakijaribu kiangalia alafu nitakujulisha. Simuulishe mwendo kipindi. Akipoteza wakati kile kipindi kikiwa kibaya, na wewe utapata percentage yako ya madhambi. Kila ule waiwa yeo kuna nyumba, mukubali msikubali, mume huambiwa tangulia kalale, mimi namaliza mara moja naja. Yani hata mume hathaminiwi kama kile kipindi, na wengine waume hawathamini wake zao. Manake kuna midume nayo yapenda zipindi, mpaka ukiona imepinda pinda nayo midume yapenda zipindi. Yani wewe utakwenda kwenye shughuli baada ya lishai, usikie watu ustadhi maliza bwana, Fariha uanda huko. La haula wala. Huyo Fariha ndo mmemsikia sana mimi. Usikia utayo sijui Fariha ndo Fariha au Fariha. Nena wewe haukinena hutonena wewe. Ankulaiye? Hujui si haba. Hashim nani Ashraf hujui? Wewe kipindi chako nki kuadhini tu. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Mwenyezi Mungu atupe zipindi za kheri.